Pamoja na kufanya kazi nzuri ya kupatikana kwa wafanyakazi hewa ambao takribani wataokoa zaidi ya bilioni 10, na serikali inapaswa ijazie hizo nafasi kutokana na watumishi wengine, lakini walio wengi ni wale ambao ni wanavyuo ambao sasa wanakwenda kuanza vyuo, lakini mpaka leo tunapozungumza hawajapata mikopo, wanahangaika. Je, kuendelea kuto kuwapa mikopo huwa hatuoni kwamba tunaweza tukazalisha hewa nyingine zaidi? Sasa serikali iseme mpango mzima, kwa nini mpaka leo mikopo ya wanafunzi baadhi hawajapata?
Kama ambavyo imekuwa ikisisitizwa katika nyakati tofauti tofauti, ni kwamba kimsingi fedha kwa ajili ya mikopo kwa awamu hii zilishatolewa jumla ya shilingi bilioni 80 na tayari bajeti yake ipo sawa. Swala ambalo lilikuwa limetuchelewesha lilikuwa ni swala la uhakiki. Swala la uhakiki kwa misingi kwamba watu wanaohitaji mikopo sio wote watakaoweza kupata, kwa sababu fedha ambayo inatolewa ni kwa ajili ya watu wale ambao hasa wana uhitaji wa kupita wenzao. Tunaangalia nyanja zote na hasa katika kuona kwamba elimu inatolewa kwa kiwango kinachostahili na kwa haki inayostahili mwanafunzi kuipata. Kwa misingi hiyo, wale wote ambao wanastahili kupata mikopo kutokana na uhitaji uliopimwa, mikopo yao itapatikana, lakini hata hivyo lazima tuzingatie kwamba mikopo hiyo inamfikia mlengwa.
Naomba serikali ilete kauli ya bodi ya mikopo ili bunge nafikiri litaweza kufahamu vizuri zaidi.